Tuzungumzie masuala ya fedha sasa duniani. Sasa hivi kuna cryptocurrencies, kuna digital money sasa hivi, na sarafu ambayo imekuwa ikizungumzwa zaidi ni Bitcoin. Wewe kama mtaalamu sasa wa masuala ya fedha, unazungumziaje uhalali na pengine matumizi? Unadhani Bitcoin na cryptocurrencies nyingine zitakuja kuondoa matumizi ya pesa za tulizonazo sasa hivi za karatasi?
Kwanza kabisa mimi ningependa kuambia Watanzania statement moja. Risk is doing what you don't know. Hatari inakuwepo pale unapofanya kitu ambacho hukijui. Kitu kama hukijui ambacho unaweka hela yako, achana nacho. Tumia muda wako kwanza kujifunza, ujue hicho kitu ndio uweke hela yako hapo kwenye uwekezaji wowote. Sasa tena kwenye huu uwekezaji wazungumzia wa cryptocurrency, kwa maoni yangu mimi, my opinion, teknolojia ambayo inaleta hii currency, mfumo mpya wa fedha, ni teknolojia nzuri, teknolojia ambayo sasa hivi hata mabenki inaanza kuitumia. Hii Bloomberg yenyewe wanatumia blockchain system ambayo ndio imetengeneza hiyo cryptocurrency. Lakini sasa hii currency ambayo imeletwa kutokana na huu mfumo Bitcoin, nizungumzia Bitcoin pamoja na hizo nyingine. Sasa hivi zile pale ni speculative tu, yaani hamna long term investment pale. Kwa sababu gani? Katika mwaka mmoja yani security inakuwa kwa asilimia zaidi ya asilimia 1,000. It is so unrealistic. Ni realistic kwenye upande wa speculation, upande wa long term investment ni unrealistic. Kwa hiyo mtu ambaye unaingia kwenye Bitcoin, ingia kwa ushauri wangu, ingia kama speculator. Kama unaingia kama speculator, natumaini utakuwa unajua speculative tools, natumaini utakuwa unajua kufanya speculation. Kama huyajui hayo, yaache. Usiingie kwenye Bitcoin kwa sababu watu wameingia. Hiyo ni speculative tu. Ingia kama unajua unachokifanya. Nafananisha mimi hii cryptocurrency na internet stock bubble ya mwaka 99. Internet ilivyoanza nchi za wenzetu huko, kama hii cryptocurrency ilivyoanza huko, ilikuwa inaonekana kwamba da, internet ni kitu kikubwa sana.
This is a bubble ambayo ita blow anytime.
Ehe, yani kwamba ilitokea kampuni nyingi sana za internet, nyingi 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 sana, na nyingi zilikufa. Zilikufa kwa sababu ilikuwa ni kitu kizuri, ila bado ulimwengu ulikuwa haujawa tayari kuupokea. Kwa hiyo kwa sababu ya ile uzuri wake, investors na speculators wakai overvalue. Naona ni nzuri nzuri, kila mtu anaona nzuri, wakaingia, ila kiukweli kwamba ulimwengu bado ulikuwa haujawa tayari kupokea. Nimetokea hivyo kwenye hii sasa hivi nini hizi cryptocurrency ndio ni nzuri, lakini bado ulimwengu haujawa tayari kuupokea. Nakumbuka ilianza kampuni moja ambayo ni kama mwaka 2000 ipo kama vile YouTube, kwamba ni kwa kutumia internet watu mnaangalia video entertainment, yes, ya Hollywood, lakini ilikuja kufeli kwa sababu kuna kitu inaitwa Adobe Flash Player ilikuwa bado haijatengenezwa.
Stream na nini.
Kwa hiyo kuangalia kitu kwenye internet ilikuwa ni ngumu. Mamilioni ambayo yalikuwa yamewekezwa mle, nadhani 2003 ile kampuni ilikufa. 2004 Adobe wale wakatengeneza Adobe Flash Player. Ilipotengenezwa ile, mtu mmoja huku mwenye tengeneza YouTube yake huko amejikalia tu nyumbani akatengeneza YouTube kwa kutumia advantage ya ile akafanikiwa. Lakini kwa nini ile ilifeli? Kwa sababu bado kulikuwa kuna tools hazijatengenezwa, yaani ulimwengu bado haujawa tayari kuipokea ile teknolojia. Ndio kilichoko hapa sasa hivi. Mimi naona ni nzuri, ila muda wake bado. Tunavyoendelea mdogo mdogo, itafika sehemu tutakuwa tunaitumia cryptocurrency, ila sasa hivi it is overvalued.
So Brian, unadhani wewe, tuambie, unadhani cryptocurrency ni bubble ambayo ita blow after some time?
Mimi naona kwamba zitaendelea kuwepo kwa muda mrefu, ila tutegemee kuwa na movement nyingi za juu na yes, volatility, sawa sawa kwa Kiswahili, kutegemea kwamba unaona volatility kubwa sana.
Volatility
Ilipotokea kwenye Bitcoin mwaka jana ilifika mpaka dola 19,000, ikaribia dola 20,000, ndio, lakini baada ya mwezi mmoja ilishuka kwa asilimia 50.
mpaka 20 ilifika.
Nadhani hiyo katika historia sijui kama ilishakutokea hiyo, mwezi mmoja security imeshuka kwa asilimia 50. Kwa hiyo tegemea hivyo, Bitcoin itaendelea kufanya hivyo, itapanda itashuka mpaka itafika sehemu na tunaita continuation pivotal points. Sasa hivi itaenda hivyo juu juu na chini, lakini itafika sehemu itakuwa kwenye continuation pivotal points, itakuwa volatility hizo volatility zitapungua. Kwa maana hapo sasa tutakuwa tumeshaanza kuipokea, tunaanza kuitumia.
Sasa hivi hebu niambie, tufanye Richard, una hoteli sawa? Malipo yako wewe unapokea kwa Bitcoin. Nimekuja leo asubuhi nimekulipa Bitcoin 100. Bitcoin 100 zina thamani ya milioni 10. Imefika jioni ile Bitcoin 100 ile thamani yake sio tena milioni 10.
Imepungua kwa asilimia 50.
Labda niseme milioni 8. Wewe kesho utakubali mtu wa Bitcoin akulipe tena?
Hapana.
Kwa hiyo itakapokuja kukaa kutulia, inaita continuation by vote of points, itaonekana kwamba it is safe, watumiaji wataanza kuongezeka. Ndio maana watu bado wana prefer dola kwa sababu ya hiyo stability iliyopo kwenye dola.
Unadhani stability hii instability ya cryptocurrency, niliona kama cryptocurrency kama Ripple ikiwa ina surge ilikuwa inaongezeka thamani yake, lakini unadhani huku kushuka na kupanda kwa Bitcoin sasa kunatokana na kuwa haiko regulated, pengine ndio maana kunakuwa kuna stability inakuwa haipo?
Mfumo wenyewe ni umetengenezwa katika mazingira hayo ya kutokuwa regulated na serikali. Kwa hiyo kinachofanya kupanda na kushuka ni pale serikali inapoanza kuwapa jicho lake pale. Mfano katika initiatives kubwa sana zilizopo kwenye cryptocurrency ni kwamba kuwa hamna identity. Yaani mimi na uwezo wa kutrade kule, wa kumake payment bila serikali kujua mimi ni nani.
Nimefanya nini?
Lakini Korea ikaja ikasema hakuna kitu kama hicho, lazima kuwe na identity. Ile incentive pale imefanyaje? Imepungua. Ile ina send information kwa hawa speculators kwamba da, kuna watu ambao walikuwa wameingia kwenye Bitcoin kwa sababu ya anonymity, yani kwamba hawajulikani, watu wajiondoa.
Kwa wanajiondoa baada ya
Kwa zile shock zile ndo zinaleta hizo volatility.
hizo volatility.
Kwa hiyo itafika muda hizi shock zitapungua na zitakuja kuisha. Mwisho wa siku lazima serikali itacontrol hizi cryptocurrency. Hamna serikali itakayokubali ipoteze power yake tena, hasa kwenye uchumi. Kwa hiyo hivi mdogo mdogo, leo habari hii inashuka, leo habari hii inapanda, itafika sehemu mambo yatakuwa sawa, lakini bado ndio.
Itakuwa sawa kama ilivyokuwa internet. Sawa.